Matumaini yangu kwamba uko vizuri kabisa. Kipindi hewani sasa ni Habari Kuu, ambapo leo basi tunaangazia kuhusiana na swala zima la siku ya Nane Nane au maadhimisho ya Nane Nane ambayo tayari yamekwisha anza kule Lindi na tayari mambo mbalimbali kule yameshafanyika, na kilele chake kama unajua kinakuwa ni tarehe 8 mwezi wa 8. Lakini katika kuona changamoto mbalimbali na mambo mbalimbali yanayojitokeza katika sekta ya kilimo na hasa umuhimu wa sekta yenyewe, hivyo tukaona tuangazie kwa kina kuhusiana na maonyesho haya ya Nane Nane. Na katika kukujuza mengi katika kuhusiana na siku hii ambao hasa mahususi kwa ajili ya wakulima na sekta nzima ya kilimo hapa nchini, utakuwa nami mtangazaji wako naitwa Josephine Mwaiswaga, ambapo basi nimekuletea Bwana Audox Rukundo. Yeye ni mkurugenzi mtendaji wa shirika linalofuatilia masuala ya kilimo hapa nchini, inaitwa ANSAF. Karibu sana.
Asante sana Josephine.
Karibu sana katika ofisi zetu za Star TV jijini Dar es Salaam.
Nashukuru sana na ninafurahi kuwepo studio asubuhi ya leo kwa ajili ya kuongelea swala zima la Nane Nane na hususani wakulima wadogo wadogo na sekta binafsi kwenye upande wa kilimo.
Okay, labda kabla tufika huko, vipi harakati za kugombea imekuwaje? Okay, siku nyingine ngoma kunizungumzia. Haya, kikubwa leo tunachoangalia tunaangalia kuhusiana na swala la maonyesho ya Nane Nane ambayo yanafanyika kule Lindi, na tayari shamra shamra zipo kule, na ingawa pia kuna maeneo mengine yapo basi ambayo yanaadhimisha kwa kikanda au kimikoa, lakini kubwa zaidi la kiserikali kule linafanyika kule Lindi. Tunataka tufahamu sekta ya kilimo ni sekta pana kwa kuiangalia, na tunaambiwa kilimo ni uti wa mgongo kwa sera yetu ya Tanzania. Lakini tunataka tufahamu kutokana na hii tunaambiwa kilimo ni uti wa mgongo, na hakuna sifahamu kwamba kilimo ndo chimbuko kubwa la mafanikio iwapo litafuatiliwa vizuri. Nataka kwanza tuangalie vizuri, wewe kama wewe unaangaliaje masuala zima ya kilimo hapa nchini kabla tujaelekea huko katika maonyesho haya yenyewe ya Nane Nane?
Okay, tuongelee kwa mapana yake kilimo, sekta ya kilimo, na Tanzania ikiwa ni nchi mojawapo ambayo inategemea sekta ya kilimo kwa kiwango kikubwa. Kwa sasa takwimu zetu zinaonyesha kwamba karibu 25% ya pato letu la ndani la taifa linatokana na sekta ya kilimo. Na kwa bahati nzuri pia sekta hii bado inaendelea kuajiri idadi kubwa ya watu, na takwimu zinaonyesha ni zaidi ya 65% ya nguvu kazi ya taifa hili inajikita kwenye sekta ya kilimo. Lakini ukija kwenye maeneo ya vijijini unakuta ni kama 80% mpaka 85% watu wengi wamejikita kwenye sekta ya kilimo. Sasa kwa bahati mbaya pia watu wameangalia sekta ya kilimo katika mtazamo ambao ni mfinyu, na ninaomba tunapoongelea sekta ya kilimo tuangalie katika mapana yake. Tuangalie kilimo katika upande wa mazao, kilimo katika upande wa mifugo, kilimo katika upande wa uvuvi na misitu, mambo ya nyuki na matunda na mambo ya namna hiyo. Lakini pia kilimo hatuwezi pia tukaifungia katika eneo la uzalishaji, kwa sababu mara nyingi tunapoongelea kilimo watu wanaangalia kilimo shambani, wanaangalia kilimo machungani, wanaangalia kilimo kwenye maji, wanasahau pia kwamba minyororo mbalimbali ya thamani kwenye sekta ya kilimo ndio hiyo hiyo inayotengeneza fursa mbalimbali ambazo ungetegemea sasa tungejikita kama nchi na kuweza kuwekeza kwenye sekta hii. Kwa Afrika nzima, watu wanasema na takwimu zinaonyesha kwamba kilimo kina uwezo wa kupunguza umaskini na tatizo la njaa mara 11 kwa ubora zaidi ukilinganisha na sekta nyingine, ikiwemo sekta ya gas, ikiwemo sekta ya madini, ikiwemo sekta ya petroli, ikiwemo sekta ya utalii na sekta nyingine za huduma. Kwa hiyo ni wazi uchumi unaokuwa kama wa kwetu ambao kwa muda mrefu sasa tumekuwa tunaendelea kuona uchumi wetu ukikua kwa 7%, hauwezi ukafanikiwa kama pia hatuna namna ambayo tumejikita kwenye sekta ya kilimo katika ngazi tofauti tofauti, mafundo tofauti tofauti. Na kusema mafundo kwa Kiingereza tunaita value chain nodes, mafundo ya mnyororo wa thamani. Fundo la uzalishaji, kuna fundo la uchakataji, kuna fundo la usafirishaji, kuna fundo la uwekaji kwenye maghala, kuna fundo pia, yani mafundo tofauti tofauti. Na hizi fundo hizi ndizo zinazotengeneza ajira kwa vijana ambao kwa sasa tunaongelea almost milioni 1 kila mwaka. Tuna vijana wanatoka vyuo, wanatoka kwenye mashule, na vijana wanahitaji ajira. Ni wazi kwamba ili tutengeneze ajira, sekta ya kilimo ndio sekta ambayo inaweza kufanya vizuri zaidi. Lakini uzoefu unaonyesha Nchi nyingi ambazo zimeendelea zilianza kuimarisha sekta hii ya kilimo. Kilimo kilipokwisha kuimarika, kikajenga mazingira ya watu kujiajiri katika nafasi mbalimbali, kikazalisha viwanda vingi vya kuongeza thamani. Alafu baada ya hapo watu wakawa na weledi wa kutosha. Haya mambo lazima yaende kwa kufuatana, yani kwa katika yaende kwenye mpangilio ambao uko wazi zaidi. Zikaingia kwenye viwanda, watu wakaspecialize, wakapata umahiri katika mambo tofauti tofauti. Leo hii anayotengeneza jibini anaweza kuitengeneza kimahiri zaidi tofauti na anayotengeneza chocolate kutokana na mazao ya kilimo. Leo hii anayotengeneza mboga mboga anatengeneza kwa umahiri zaidi tofauti na anayetengeneza maziwa ya mgando kutokana na mazao ya kilimo. Leo hii anayotengeneza kahawa kutokana na kilimo anaweza kuitengeneza vizuri zaidi tofauti na yule anayetengeneza nta au anayechakata viatu kutokana na ngozi ya ng'ombe au ya mbuzi, au pengine anayetengeneza koti kutokana na pamba au anatengeneza koti pia kutokana na ngozi ya sungura. Kwa hiyo ziko fursa nyingi sana kwenye sekta ya kilimo, lakini kinachohitajika kama nchi tunahitaji kujipanga kuangalia katika Afrika Mashariki kwa mfano, kwa kiwango gani tuna, nitumie neno la Kiingereza hapa, tuna comparative advantage kuliko nchi nyingine katika mnyororo wa thamani fulani. Alafu tukisha kuufahamu sasa, tujikite kuzalisha katika weledi na kwa gharama nafuu. Katika mifumo ya kiuchumi tunasema lazima tuwe na competitive production. Uzalishaji wenye ushindani ni lazima tuangalie tuzalishe bidhaa bora kwa gharama nafuu na kwa wingi zaidi ili viwepo sokoni.
Okay.
Yeah.
Shukrani sana mpenzi mtazamaji, ni matumaini yangu kwamba umempata vilivyo Bwana Audax, lakini kikubwa zaidi kama alivyosema hapa, asilimia kubwa karibia 65 ya Watanzania wako katika sekta hii ya kilimo. Lakini katika hili hili la asilimia hii 65 ambapo ni idadi kubwa, hii ni kiwango kikubwa kinatokana na kilimo, kwamba nguvu kazi nyingi inatoka kwenye sekta ya kilimo. Kwa nini bado tunaona kama gesi ambayo imeanza juzi tu, tukimwona huyu mwenye mtu ambaye amejikita kwenye gesi na mkulima bado anaonekana hohehahe tofauti na gesi. Kwa nini tunafika katika wakati bado tuna ardhi kubwa sana, na si ardhi tu, tuna idadi kubwa ya Watanzania ambao wapo katika sekta hiyo ya kilimo?
Ni kwa kujibia swali lako, labda nianze na kauli ambayo mara nyingi nimekuwa naitumia sasa, ni methali ambayo tumekuwa nayo. Watu wanasema ukiona vyaelea vimeundwa. Na swala la kuundwa si swala la kukurupuka tu na kusema okay, ngoja tutengeneze gari, ngoja tutengeneze meza. Hapana, ni lazima ukae mezani, waone wadau, upange nao na polepole waanze kuelekea kule unachohitaji kuunda. Kwa muda mrefu sana sekta ya kilimo imekuwa ni sekta ambayo ina wadau ambao sehemu kubwa ya wadau wake ni wakulima wadogo wadogo hawa. Na kwa bahati mbaya wakulima hawa wadogo wadogo wamekuwa hawajajiweka katika mifumo ambayo iko rasmi. Kwa hiyo wanazalisha vitu vidogo vidogo kwa kiwango kidogo kidogo, na wakati mwingine pia kwa kukosa huduma za ugani vitu vinakuwa si vya ubora zaidi. Na kwa sababu vinakuwa pia si vya ubora, kuna uwezekano pia wa kushambuliwa na wadudu na kuathirika pengine na mambo ya tabia nchi. Sasa haya yote yanaleta shida nyingine, hasa pale ambapo baadhi ya sera zetu ambazo tumekuwa nazo kwa sehemu fulani pia nazo si rafiki, zinachangia katika kumdidimiza huyu ambaye ni mzalishaji mdogo. Sasa players au wadau kwenye sekta ya kilimo ni tofauti na wadau kwenye sekta ya petroli au ya gesi. Utaona kwa mfano, wakati sekta ya gesi sasa tunasema inaingiza hela nyingi, lakini swali ambalo unaweza kujiuliza, ambalo nadhani